The way you shake, baby, your waist. I go give you all my money, let me waste. Baby, you the best of the best. Oh, I don't gonna lie, let me say you got me falling in love.
Kwa mashabiki wa Harmonize nafikiri hii itakuwa inawahusu sana, kwa sababu Harmonize kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa sana na ni msanii ambaye amekuwa akimake headline, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akishindanishwa sana na Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo tumekuwa tukizoea kuwaona hawa washikaji, jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kazi, lakini pia mambo ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nani ambaye anapaswa kuvishwa crown, nani ambaye ni mkubwa kuliko mwenzake na nani ambaye anafanya vizuri sana. So Harmonize na Diamond Platnumz imekuwa kubwa sana na mashabiki wengi wanaizungumza kwa ukubwa hata zaidi kuhusiana na ushindani huu ambao kwa sasa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course tunafahamu kwa sasa Harmonize amekuwa ni msanii ambaye akifanya kitu kinafuatiliwa, na nishai kukuambia kuhusiana na iko kitu, na ni msanii ambaye amekuwa akiwagusa mashabiki wengi sana kutokana na jinsi ambavyo anaziendesha kazi zake, lakini pia kutokana na jinsi ambavyo anafanya mambo yake. Hapa tunazungumzia muziki wake kwa asilimia kubwa zaidi. Ni aina ya muziki fulani hivi ambayo inawafanya watu wengi sana waendelee kumpenda na kumfuatilia sana, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akicommunicate na jamii, yani tunaongelea hapa society kwa ujumla, watu ambao wamekuwa wakimzunguka, amekuwa akiishi nao vizuri sana, na hiyo inasababisha aendelee kufuatiliwa hata zaidi. Sasa kuna kikubwa ambacho kimekuwa kikubwa hata zaidi kutokana na jinsi ambavyo ushindani unazidi kuendelea kuwa mkubwa zaidi. Diamond Platnumz ambaye tunafahamu ni babake na Harmonize, kutokana na kile ambacho aliwahi kukifanya kwa Harmonize since day one. Hiyo historia nafikiri kila mmoja anaifahamu ya Diamond Platnumz kuweza kumsaidia Harmonize kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia hiyo sehemu ambayo Harmonize kwa sasa amefikia, na pia inaonekana ni moja kati ya kitu ambacho huenda Diamond Platnumz anajivunia, ingawa kwenye upande wa biashara kwa sasa tunaona ni watu ambao wamekuwa wanaonekana wanabifu, hawapatani na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia kiuhalisia Harmonize na Diamond Platnumz hawa ni brothers kutokana na jinsi ambavyo waliwahi kuishi before, na ukiangalia hata maisha yao ambavyo walikuwa wanaishi huwezi kuamini kama wanaweza kawa na chuki kiasi hiki. Hii imekuwa ikizungumzwa sana na mashabiki wengi kuhusiana na bifu ambayo imekuwa ikiendelea baina ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba si vyema kuona hizi bifu, lakini hizi bifu huwezi amini ndio zinafanya biashara inakuwa kubwa hata zaidi. Sasa Diamond Platnumz bwana ameweza kuweka rekodi nyingine, na hii rekodi imeweza kuwafanya mashabiki wengi wa Harmonize waweze kupata kama mshtuko hivi na kujiuliza, je, Harmonize atafikia lini hizi rekodi ambazo kila siku amekuwa akiziweka Diamond Platnumz? Tuliona ameweka rekodi ya kufikisha followers milioni 10, lakini pia idadi ya viewers kwenye platform yake ya YouTube aliweza kufikisha B1, na sasa ameweza kufikisha subscribers milioni 4 kwenye platform yake ya YouTube. Moja kati ya kitu kikubwa sana, na siku zote unaambiwa baba ni baba tu, hata ufanyaje, hata ufurukute vipi, hata upate pesa kiasi gani, baba atabaki kuwa baba. Na ikiwa baba amekuzaa basi hauwezi kumzidi umri. Naeleweka napozungumza hiko. Hii inamaanisha kwamba kwa watu ambao wamekuwa wakijaribu kumlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz katika mafanikio, inakuwa ngumu kidogo kuweza kupata conclusion ni nani ambaye ameweza kufanikiwa hata zaidi, lakini kili hii inaweza ikawa wazi zaidi kwamba kwa nafasi ambayo kwa sasa yuko Harmonize na nafasi ambayo kwa sasa yuko Diamond Platnumz ni nafasi mbili tofauti kabisa, ingawa Harmonize katika nafasi yake anafanya mambo makubwa hata zaidi na ni mambo ambayo yanamfanya aendelee kuumiza vichwa. Hatuwezi kukataa kwamba Diamond Platnumz anapata headache sana kwa jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akifanya muziki wake, akiupeleka muziki wake, lakini jinsi ambavyo amekuwa akiipanga mikakati yake ambayo ni mikakati mikubwa sana, inaonekana ni mikakati ambayo inaweza ikaja ikamfunika baadaye Diamond Platnumz. Lakini when it comes kwenye mafanikio, tunamuona Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa zaidi, na level ambazo anazizidi kuzipata Diamond Platnumz, tuzungumze kwenye steps, yani hizi hatua ambazo anazipiga zinakuwa ni kubwa hata zaidi, kwa sababu ukirudi kwenye platform ya YouTube ya Harmonize ana subscriber milioni 1.9 tu hivi, lakini kwa Diamond Platnumz unaweza ukaangalia gap kubwa sana, zaidi ya subscribers milioni 3, yani amemwacha gap kubwa sana. Na Diamond Platnumz kuweka hii rekodi ya subscribers milioni 4 ni rekodi ambayo tunaweza tukasema itamchukua muda mrefu sana Harmonize kuja kuifikisha. Sasa hii nataka tu niiweke sawa kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize, lakini pia kwa mashabiki ambao ni wa Diamond Platnumz. Kuna moja kati ya kauli ambayo iliwahi kusemekana kwamba mashabiki wa Diamondplatnumz ndio mashabiki wa Harmonize. So ukija kwenye subscribers unaweza kugundua kwamba mashabiki wa Harmonize ni tofauti sana na mashabiki wa Diamondplatnumz. Ikiwa wangekuwa ni mashabiki wale wale, basi leo hii tungekuwa tunaona Harmonize huenda na subscriber labda milioni 3 na Diamondplatnumz milioni 4. Tungeona hilo gap ambalo wangekuwa wanaachana. Sasa unaweza kugundua ni wazi kabisa kwamba mashabiki ambao anao Harmonize wanatofautiana kwa asilimia kadhaa na wale ambao yuko nao Diamondplatnumz, kutokana na hiki ambacho kimeweza kuonekana tu kwenye ushindani kuanzia kwenye followers wa Instagram, lakini pia ukija kwenye subscribers wa YouTube unaweza kuona tofauti ambayo hapa najaribu kuizungumzia. Lakini pia swala la kumshindanisha Harmonize kama nilivyokuambia hapo awali linakuwa lina ukakasi kidogo na linaleta chachu kwa mashabiki kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sometimes kumshindanisha baba na mtoto inakuwa ngumu sana, lakini kutokana na vitu ambavyo mtoto anakuwa anavifanya vinamuumiza sana baba yake, yani vinampa changamoto ya kuendelea kupambana na kufanya mambo makubwa hata zaidi, na hii ndio tunaweza tukaiweka katika ushindani huo. Ukiangalia kwa ukaribu zaidi na ukitafakari kwa ndani zaidi, inaonekana wazi kwa Harmonize itamchukua muda mrefu sana kuweza kufika kwenye steps, yani kufika kwenye hatua ambazo Diamondplatnumz ameweza kuzipiga kuanzia kwenye haya mafanikio ambayo yanaonekana kwa macho. Hapa tunaongelea subscribers na followers, lakini pia tukizungumza kwenye mikakati ambayo amekuwa nayo kwa sasa Harmonize, imekuwa ni mikakati mizuri sana ambayo inamfanya Diamondplatnumz apate kuwaza na kufikiria ni kitu gani ambacho anaweza akafanya kikawa kikubwa zaidi ya kile ambacho atakifanya Harmonize, unaelewa hapa. Na ndio maana tunaona mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sometimes kunakuwa kuna shows ambazo zinawakutanisha, lakini Diamondplatnumz anashindwa kutokea kutokana na nini? Na kile ambacho kinaonekana kwamba kwa sasa Harmonize amekuwa ni mbunifu sana, amekuwa ni msanii ambaye anajaribu kutengeneza njia zake mwenyewe za muziki wake mwenyewe. Ukiangalia albamu yake Afro East ni moja kati ya albamu ambayo imejaa nyimbo nyingi sana ambazo zina lugha ya kigeni na ni nyimbo ambazo zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi sana, tofauti na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Diamondplatnumz akiimba nyimbo za lugha ya kigeni, zimekuwa ni nyimbo za kawaida sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukasema ni mafanikio kwa Harmonize, kwa sababu amekuwa akimfanya Diamondplatnumz aendelee kufikiria ni vitu gani ambavyo anaweza kuvifanya ili kuweza kuwa tofauti sana na Harmonize. Lakini kwa ukubwa zaidi ni kwamba Diamondplatnumz atabaki kuwa kwenye level zake tu kutokana na kile ambacho aliwahi kukitengeneza na kile ambacho kinaendelea kuonekana kwa sasa, ukizingatia ni mtu ambaye ana mafanikio, ana TV, hata kama iko kwenye share na vitu kama hivyo, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya anazidi kuendelea kuwa mkubwa.